Tuelekee kaunti nambari 5 ambapo changamoto za ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana huko Lamu zimechangia vijana wengi kujihusisha na masuala mbalimbali ya kihalifu ikiwemo kushiriki ugaidi na utumizi wa dawa za kulevya. Haya yamebainika kwenye maadhimisho ya siku ya vijana duniani yanayofanyika kisiwani Amu. Rahma Rashid anatuarifu zaidi.
Ulimwengu ukiadhimisha siku ya vijana katika kaunti ya Lamu, sherehe ya vijana inafanyika katika kisiwa cha Amu. Ni sherehe ambayo imeleta zaidi ya vijana 300 wakionyesha bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana Lamu, kuanzia bahari, bara, ikiwemo minazi, mikoko, samaki. Ni miongoni mwa zile biashara zinazoendelea eneo hili. Na katika sherehe hii lengo kuu ni kuhamasisha vijana kujihusisha na biashara na kuepuka dhulma mbalimbali zinazoshuhudiwa Lamu.
Kwa miezi 6 iliyopita kuna vijana tunaambiwa statistics zaidi ya 7 ama hadi 14 ambao wamepita, na sababu hazijaweza kujulikana hadi sasa, hatima yao pia haijaweza kupatikana. Wazazi wako katika njia ya huzuni, na ni mambo ambayo tunaweza kuambia yanachangiwa na mambo ya mental health, mambo ambayo ndio yameweza kuchangia baadhi ya hizi vitu. Pia mambo ya financial access, vijana wanahitaji kufanya biashara, hali ya uchumi taifa imekuwa ngumu, so ni vitu ambazo zimeweza kuchangia hawa vijana kuweza ku cross border kwenda kutafuta jinsi gani na wanaweza kuendeleza maisha yao. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanatusikitisha sisi kama vijana kutoka kaunti ya Lamu.
La mwaka huu Lamu tumekuwa na femicide tatu, na ambao katika hizo femicide tatu ambazo zimetendeka wahusika ni wanawake wakiwa ni youth. Kwa hivyo tunasherekea, lakini vile vile tuna huzuni kubwa sana kwa sisi wanawake, sisi kama vijana ndani ya kaunti ya Lamu bado pia tuna challenges tunapitia, hatuna uhuru wa kutembea, hatuna uhuru wa kusherekea siku kama hizi tukiwa na furaha.
Na tunaamini ya kwamba tunapoweka harakati za kuhamasisha vijana ya kwamba hili jambo ni jambo ambalo tumeweza tu kuliona na kwamba kupitia hiyo tabia tunaweza tukaachana na hiyo tabia, basi jambo hili la gender based violence, mambo ya femicide yataweza kupungua katika kaunti yetu ya Lamu.
So siku kama hii, siku ya vijana, tutaitumia kuadvocate, kuwa kama zile sauti za wanyonge ama zile sauti zisizosikika, ili kueleza na kuhamasisha vijana ya kwamba tunaomba serikali itupatie nafasi za kazi kwa vijana, vile vile pia kucreate zile huduma za mashinani ambazo zinaweza pia kuwapatia nafasi za kazi.
So endapo hao vijana na kina mama tutaweza kuwa empower wakuwe watapata kipato cha kawaida, then wao kitaweza kuwanasua katika mihadarati na vile vile katika vile visa vya uhalifu.
Siku ya leo ya Youth International Day tuko na ornaments from coconut shell, tuko na mafuta ya nazi, kuna briquette tunatengeneza kutumia nazi, tuka pia na madafu na pia raw coconut aggregation. So hizo bidhaa zote tunapatia hao vijana mafunzo ya kibiashara, pia tunawapatia mafunzo ya technical skills.
Na katika kaunti ya Lamu changamoto nyingi kama vile ambavyo tumeweza kusikia zinawakabili vijana, hususan suala zima la ukosefu wa ajira ambayo imechangia vijana kupitia dhulma mbalimbali za kubakwa, dhulma za kulawitiwa, vile vile mauaji ya wanawake pia yameendelea kushuhudiwa Lamu. Na cha msingi serikali imetakiwa kuona kwamba mara kwa mara inawahamasisha vijana kuhusiana na dhulma mbalimbali, kadhalika kuwabunia nafasi za ajira ili kunusurika na dhulma hizi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.